Mtu anaweza kufanya matendo ya nje ya kuonekana yakatupa uwezo wa kutambua kwamba huyu nia yake haikuwa ni Allah. Kwa mfano, mtu anaenda umra kwa ajili ya Allah, si ndio? Ili apate nini? Naam. Lakini watu wanafanya kama mtu sana kwenda Mikumi tu, kwenda mtu hapo akirudi haogopi kuwa mtangazaji pombe, haogopi kuwa mtangazaji kamari, haogopi kutembea na vimada hadharani, watu wanamuona. Sasa ni Mungu gani huyo ulimwogopa ukagharimia mpaka ukaenda, na baada tu ya kurudi umekuwa hivyo? Ni dhahiri mtu aliona tu ajaze katika CV yake kwamba alifanya umra pia. Sasa hiyo haina maana, ni upuzi mtupu. Allah hana shida na hatakuwa na shida. Ndio maana utakuta hata hao mahujaji na wanaofanya umra pia, moja vinavyofanywa, wanatokea kuwa wanachinjwa wanyama kwa ajili ya Allah, sadaka. Lakini Allah anasema lan yanala Allah, Allah subhanahu wa ta'ala hazimfikii luhumuha, nyama za hao wanyama wanaochinjwa, wala dimauha, wala damu zinazomiminika za mamilioni ya wanyama wanaochinjwa, walakin yanaluhu taqwa minkum. Kinachomfikia Mwenyezi Mungu ni ucha Mungu. Zile mbwembwe zake mtu, mikogo yake, nini kafanya, ni upuzi mtupu. Nenda umra hata kila wiki, lakini kama hakuna ile heshima ya kujali nini ulifanya na kwa ajili ya nani, kwa kweli inakuwa ni upuzi mtupu. Mbali ya hayo, itakuwa mtu anadhalilisha Uislamu. Sisi tunavyojua, na sio nikisema sisi maana yake wa Tanzania, duniani kote CV ya mtu inakuwa ya juu zaidi unaposoma taarifa za watu. Tunasoma sisi hata taarifa za mashehe wakale wakale kabisa huko, unasoma alisoma hivi, alisoma hivi, alisoma hivi, lakini pia alikwenda hija, inatajwa ni kitu yani cha ziada kinachoonyesha huyu mtu alikuwa wa maana sana. Sasa wewe unaenda hija, unaenda umra, ukisha hapo unatembea na malaya dhahiri shahiri, tunaona sisi wote, haionyeshi, si kwa ajili ya Mungu. Ni yupi Mungu gani ulimwogopa? Ni Mungu gani ulimwogopa mpaka ukatoa mamilioni ya pesa ukaenda huko? Ni Mungu gani ulikusudia kwenda kuitikia wito wake, halafu huyo huyo ukifika pale huna habari naye? Ni vitendo vya aina hii vinatutafsiria nia ya mtu kwamba haikuwa ni kwa ajili ya Allah. Lakini ukweli ulivyo, anatakiwa mtu iwe ni kwa ajili ya Allah. Muislamu ahisi ndani ya nafsi yake, itiririke ndani ya misuli ya mishipa ya damu yake kwamba Allah amenitaka nifanye hija, nafanya kwa ajili yake. Allah amenitaka nifanye umra, nafanya kwa ajili yake. Basi, na ninamuogopa yeye, nataraji thawabu, nataraji pepo yake. Ukirudi hapa umejifungua kichanga wewe, unalinda thawabu za hija yako, unalinda thawabu za umra yako zisiteketee. Lakini mtu akitoka pale tu mpaka akishafika eneo hili kila kitu kishaharibika. Ni kweli mtu anapohiji akifanya inavyotakikana, akirudi anarudi kama ndio sasa hivi amezaliwa, lakini haina maana hata akitenda dhambi hazitaingia, zitaingia bwana. Kwa hivyo ndugu zangu, hili la msingi kabisa, tunaolenga kwenda hija na umra, tufanye haya mambo kwa ajili ya Allah. Binadamu aliyefanya hija hatusemi kwamba hawezi kukosea, lakini kuna kukosea, kuna kuteleza. Walio wengi wanafanya makusudi, wanachukulia mzaha, kwa sababu nauli ya kwenda hapo Saudia hapo unaweza kwenda leo saa hizi ukarudi swala isha ukaswali hapa kama umepata flight kiurahisi kama hivyo. Sasa mtu anachukulia kama wanavyosema vijana, tunaichukulia hiyo Maka, tunaichukulia poa kabisa. Mtu akishakwenda kwa kawaida anaona sasa, watu wanaona huyu alhaji huyu alifanya umra juzi, sasa mbona amekuwa khabithi kiasi hichi? Mpaka watu wanachukulia kama si chochote si lolote. Watu aina hii kwa kweli wanatuharibia, watu aina hii wanatudhalilishia Uislamu wetu, kitu ambacho sisi tunauona una haki ya kulindwa kuliko mboni ya jicho. Kwa hivyo nguzo ya kwanza ni ile nia yako kwamba sasa nafanya umra kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo ni jambo la kwanza.